Mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook, ni kwa mara nyingine tena tuna usomaji wa kitabu chetu cha Rich Dad Poor Dad, kitabu kilichoandikwa na Robert Kiyosaki. Ni kitabu kinachohusiana na elimu ya fedha. Mpenzi msikilizaji, karibu ungane nami siku ya leo katika sehemu ya pili ya kitabu chetu ambayo ni somo la pili, na leo tunaenda kujifunza kwa nini matajiri wanakuwa matajiri zaidi. Kwa nini matajiri wanakuwa matajiri zaidi. Lakini kumbuka somo letu kuu la somo la pili linasema kwa nini ujifunze elimu ya fedha, ambapo tumeshaona mwanzo wa somo la pili tumeona kwamba umuhimu wa kujifunza elimu ya fedha ni ili uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuona fursa za uwekezaji. Na mpenzi, kulingana na mwandishi wa kitabu Bwana Robert Kiyosaki alijaribu kuonyesha kwamba watu wengi pamoja na kwamba wanakuwa wanapata pesa lakini wanashindwa kufanikiwa. Alitolea mfano watu wanaocheza michezo ya kamari, alitolea mfano wa watu wanaopata pesa kwa njia labda ya kukopa benki. Kwa nini wanakuwa hawafanikiwi katika mipango yao waliokuwa wanaitarajia au wanakutajirika zaidi? Ni kwa sababu tafiti zinaonyesha ni kwa sababu hawana elimu ya fedha. Ndio maana anaweza akaamka tajiri leo, kesho akawa maskini. Akataja mfano watu wa michezo, wana michezo na kadhalika. Lakini pia katika sehemu hiyo ya kitabu ya somo la pili, Robert Kiyosaki alijaribu kufafanua vizuri anaposema kwamba your house is not an asset, your house is not an asset but your house is a liability. Why? Akawa anasema kwamba nyumba yako si mali yako. Nyumba itakuwa sio mali iwapo tu itakuwa ikiwa mahitaji yote ya nyumba yanakufanya wewe utoe pesa yako ya mfukoni kuihudumia hiyo nyumba. Kwa hiyo kulingana na Robert Kiyosaki akasema vizuri tu, amaanishi kwamba watu wasijenge nyumba, la, anasema watu wajenge nyumba, lakini kabla ya kumiliki nyumba wawe wamejiwekeza, wamefanya uwekezaji ambao zile faida zake kutokana na huo uwekezaji utakuwa unaihudumia hiyo nyumba pasi na kuathiri na kile kipato chake cha kila siku. Kwa hiyo karibu ungane nami tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na sehemu yetu ya leo ambayo inasema kwa nini matajiri wanakuwa matajiri zaidi. Ni sehemu ndogo katika sura ya pili ambayo tunasema ni somo la pili. Okay, karibu tuendelee mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook. Msomaji wako si mwingine ni mimi Moody Economics. Tunaanza kusoma kitabu kama ifuatavyo. Kwa nini matajiri wanakuwa matajiri zaidi? Tathmini ya taarifa ya kifedha ya baba yangu tajiri inaonyesha kwa nini matajiri wanatajirika zaidi. Sifa ya mali huzalisha zaidi mapato ya kutosha kulipia gharama, huku salio likiwekwa tena kwenye safu ya mali. Safu ya mali inaendelea kukua na kwa hiyo mapato inayozalisha hukua zaidi. Matokeo yake ni kwamba matajiri wanazidi kutajirika. Taarifa ya mapato inaonyesha mapato ina sehemu kubwa kuliko gharama za matumizi. Gharama za matumizi kwa watu matajiri huwa zinapungua kadri siku zinazozidi kwenda. Kwa hiyo tukienda katika karatasi yao ya balance sheet ambayo huwa inaonyesha uwiano kati ya mali na madeni kwa mwisho wa mwaka, mali zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko madeni. Hiyo ndio sifa mojawapo ya matajiri. Basi tunaingia sehemu inayofuata, inasema kwa nini watu wa tabaka la kati wanapambana zaidi. Yaani kwa maana kwa nini watu wa tabaka la kati ambao hapa tunaongelea watumishi na kadhalika. Naendelea kusoma kitabu. Tabaka la kati linajikuta katika hali ya mara kwa mara ya mapambano kifedha. Mapato yao ya msingi ni kupitia mishahara yao. Kadri mishahara yao inavyoongezeka ndivyo kodi zao zinavyoongezeka. Gharama zao kuwa zinaongezeka kulingana na nyongeza yao ya mishahara. Kwa hivyo maneno mbio za panya, wanachukulia maneno ya mbio za panya kwao inakuwa ndio inawahusu zaidi. Wanachukulia nyumba yao ni kama asset yao ya msingi badala ya kuwekeza katika rasilimali zinazozalisha mapato. Ukienda katika taarifa yao ya mapato, gharama ya matumizi na mapato zinakuwa zipo sawa, maana yake huyu mtu anakuwa hawezi kufanya saving. Ukienda kwenye karatasi yake ya mizani, mali zinakuwa ni chache zaidi ukilinganisha na madeni. Yes. Mfumo huu wa kufanya nyumba yako kuwa ni uwekezaji wako na falsafa kwamba nyongeza ya mishahara inamaanisha unaweza kununua nyumba kubwa au kutumia zaidi, ndio msingi wa jamii ya leo iliyojaa madeni.
Kuongezeka kwa matumizi huziingiza familia katika madeni makubwa zaidi na katika hali ya kutokuwa na uhakika zaidi wa kifedha, ingawa huenda wanasonga mbele katika kazi zao na kupokea nyongeza kwa ukawaida. Haya ni maisha hatarishi yanayosababishwa na elimu dhaifu ya kifedha. Upotevu mkubwa wa kazi katika siku za hivi karibuni unathibitisha jinsi watu wa tabaka la kati walivyo na hali tete kiuchumi. Mipango ya pensheni ya kampuni inabadilishwa na mipango ya 401(k). Hifadhi ya jamii ni wazi iko taabani na haiwezi kutegemewa kama chanzo cha kustaafu. Hofu imetanda kwa tabaka la kati. Leo fedha za pamoja ni maarufu kwa sababu zinawakilisha usalama. Tunaongelea fedha za kama vikoba, ndio tunaposema fedha za pamoja, mutual fund kwa lugha nyingine. Wastani wa manunuzi wa hazina ya pande zote mbili wana shughuli nyingi sana ili kulipa kodi na rehani, kuhifadhi kwa ajili ya chuo kwa watoto wao na kulipa kadi za mkopo. Hawana muda wa kusoma uwekezaji, kwa hivyo wanategemea utaalamu wa meneja wa mfuko wa pamoja, yaani mifuko ya SACCOS. Pia kwa sababu mfuko wa pamoja unajumuisha aina nyingi za uwekezaji, wanahisi pesa zao ni salama zaidi kwa sababu ziko sehemu mbalimbali. Watu hawa wa tabaka la kati walioelimika wanajiandikisha kufuata fundisho la sharti lililotolewa na wakala wa mfuko wa pamoja na wapangaji wa masuala ya kifedha. Cheza salama, epuka hatari. Huo ndio ushauri wanaopata mara nyingi. Tatizo ni kwamba ukosefu wa elimu ya mapema ya kifedha ndio unaoleta hatari inayowakabili watu wa wastani wa tabaka la kati. Sababu wanalazimika kucheza salama na ni kwa sababu nafasi zao za kifedha ni ngumu zaidi. Karatasi zao za balance sheet hazina usawa, badala yake zimejaa madeni na hazina mali. Kwa kawaida chanzo pekee cha mapato ni mishahara yao. Maisha yao yanakuwa tegemezi kabisa kwa mwajiri wao. Kwa hivyo, wakati mipango yao ya maisha ya kweli inapokuja, watu hawa hawawezi kuitumia kwa sababu wanafanya kazi kwa bidii, wanatozwa ushuru wa hali ya juu na wamebebeshwa madeni. Kama nilivyosema mwanzoni mwa sehemu hii, kanuni muhimu zaidi ni kujua tofauti kati ya asset na liability. Mara tu unapoelewa tofauti, elekeza juhudi zako katika kununua mali zinazozalisha mapato. Hiyo ndiyo njia bora ya kuanza kwenye mwelekeo wa kuwa tajiri. Mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook, anachokisisitiza hapa Bwana Robert Kiyosaki ni kwamba kile kile kidogo unachokipata kwa sasa hivi, jitahidi kununua vitu ambavyo unajua baadaye vitafanya uzalishaji. Weka madeni yako chini ili pesa zako zipatikane na ziendelee kumiminika katika safu yako ya mali, maana yake upunguze madeni. Hivi karibuni msingi wa mali utakuwa wa kina sana, ambapo unaweza kumudu kuangalia uwekezaji zaidi. Uwekezaji ambao unaweza kuwa na faida ya 100% mpaka sio na ukomo. Uwekezaji wa dola 5,000 ambao hivi karibuni umegeuzwa kuwa dola milioni 1 au zaidi. Uwekezaji ambao tabaka la kati huita hatari sana. Uwekezaji huo si hatari kwa wasomi wa fedha. Ukifanya yale ambayo wengi hufanya, unapata picha ifuatayo. Taarifa ya mapato, unakuwa na mapato. Fanya kazi kwenye kampuni, maanake chanzo cha mapato yako inakuwa ni mshahara. Gharama, ukiwa unafanya kazi serikalini, ina maana gharama yako kubwa inakuwa ni kodi. Kwa hiyo chanzo chako cha mapato na gharama zako zinakuwa zinalingana. Karatasi ya mizani, unakuwa hauna mali, badala yake unakuwa na madeni mengi. Kama mfanyakazi ambaye pia ni mmiliki wa nyumba, juhudi zako za kufanya kazi kwa ujumla ni kama ifuatavyo. Moja, unafanya kazi kwenye kazi, wafanyakazi hufanya wamiliki wa biashara au wanahisa kuwa matajiri na sio wao wenyewe. Juhudi zao na mafanikio yao yatasaidia kutoa mafanikio kwa mmiliki na kustaafu bila chochote. Unafanya kazi serikalini.
Serikali inachukua sehemu yake kutoka kwenye mshahara wako kabla hata haujauona. Kwa kufanya kazi kwa bidii, unaongeza tu kiwango cha ushuru kinachochukuliwa na serikali. Watu wengi hufanya kazi kuanzia Januari hadi Mei kwa ajili ya serikali pekee. Unafanya kazi benki. Baada ya kodi, gharama yako kubwa inayofuata kwa kawaida ni deni lako la rehani na kadi ya mkopo. Yaani mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook, hapa amejaribu kuainisha aina ya watu wa tabaka la kati, kwamba kuna watu wanaofanya kazi kwenye makampuni, kwamba ukiwa unafanya kazi kwenye kampuni na ukiwa unafanya kazi kwa bidii, basi ujue kabisa unayemnufaisha ni yule bosi wako zaidi kuliko kujinufaisha wewe mwenyewe kwa maisha yako ya baadaye. Na ukiwa unafanya kazi serikalini, kadri unaofanya kazi kwa bidii, basi ujue ndivyo kiwango chako cha kodi kitavyozidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo unazidi kuinufaisha serikali zaidi na wala sio kwa maisha yako ya baadaye. Na ikiwa unafanya kazi benki, basi ujue jitihada zako za kufanya kazi kwa bidii zinakuwa ni kwa ajili ya kupata pesa za kulipa madeni unayodaiwa pale kwenye benki, kama vile kadi yako ya mkopo. Tunaendelea na kitabu. Shida ya kufanya kazi kwa bidii zaidi ni kwamba kila moja ya viwango hivi vitatu inachukua sehemu kubwa ya juhudi zako zinaongezeka. Unahitaji kujifunza jinsi ya kuongeza juhudi zako kufaidika wewe na familia yako kwa pamoja na wala si kwa yule unayemtumikia. Mara tu unapoamua kuzingatia masuala ya biashara yako mwenyewe, ukilenga zaidi, ukilenga juhudi zako katika kupata mali badala ya mshahara, badala ya mshahara mkubwa. Unapangaje malengo yako? Watu wengi lazima waendelee na kazi zao na wategemee mishahara yao ili kufadhili upatikanaji wao wa mali. Kadiri mali zao zinavyokuwa, wanapimaje kiwango cha mafanikio yao? Ni lini mtu anajua kuwa yeye ni tajiri, kwamba ana mali nyingi? Pamoja kuwa na ufafanuzi wangu wa mali na madeni, kwa maana asset na liability, pia nina ufafanuzi wangu wa utajiri. Kwa kweli niliazima kutoka kwa mtu anayeitwa R. Buckminster Fuller. Wengine humwita tapeli na wengine humwita mwenye akili nyingi. Miaka mingi iliyopita alivuma kwa usanifu wake wa majengo kwa sababu alituma maombi ya hati miliki ya kitu kinachoitwa jumba la kijiografia. Lakini katika maombi, Fuller pia alisema kitu kuhusu utajiri. Ilikuwa ya kutatanisha mwanzoni, lakini baada ya kuisoma ilianza kuwa na maana fulani. Fuller anasema, utajiri ni uwezo wa mtu wa kustahimili kuishi idadi kubwa ya siku mbele, au kama ningeacha kufanya kazi leo ningeweza kuishi kwa muda gani? Tofauti na tathmini halisi, tofauti kati ya mali na dhima yako ambayo mara nyingi hujazwa na takataka gari za mtu na maoni ya mambo ambayo ni thamani. Ufafanuzi huu unaunda uwezekano wa kuendelea kupima kipimo sahihi. Narudia maneno ya Bwana Fuller. Utajiri ni uwezo wa mtu wa kustahimili kuishi idadi kubwa ya siku za mbeleni. Au kama ningeacha kufanya kazi leo, ningeweza kuishi muda gani? Yaani ina maana hili ndio kipimo cha utajiri wako. Kwamba ikiwa kwa mfano leo, hebu jaribu kujiuliza ndugu mtazamaji, hebu tujiulize ndugu msikilizaji, kwamba ikiwa utaacha kazi leo, una uwezo wa kumudu kujihudumia, kumudu gharama zako za maisha kwa miaka mingapi? Jibu utakaolipata, huo ndio utajiri wako. Tunaendelea. Ingawa thamani halisi mara nyingi hujumuisha mali zisizozalisha fedha kama vile vitu ulivyonunua ambavyo kwa sasa viko kwenye karakana yako au vipo ndani mwako. Utajiri hupima kiasi cha pesa ambacho pesa zako zimetengeneza na hivyo basi kuendelea kwako kifedha. Yaani hapa anamaanisha utajiri si vitu ulivyokuwa navyo ndani, ni vitu ulivyokuwa navyo ambavyo vina uwezo wa kuzalisha pesa. Hicho ni kipimo cha pili cha utajiri. Utajiri ni kipimo cha mzunguko wa pesa kutoka kwenye safu ya mali ikilinganishwa na safu ya matumizi. Ngoja tutumie mfano. Wacha tuseme nina mzunguko wa pesa kutoka safu yangu ya mali ya $1,000 kwa mwezi na nina gharama za kila mwezi za $2,000. Utajiri wangu ni nini?
Hebu turudi kwenye ufafanuzi wa Buckminster Fuller. Kwa kutumia ufafanuzi wake, ninaweza kuishi siku ngapi mbele? Kwa kuchukulia mwezi wa siku 30, nina mzunguko wa pesa wa kutosha kwa nusu mwezi. Ninapopata dola 2,000 kwa mwezi, mzunguko wa pesa kutoka kwenye mali zangu, basi nitakuwa na utajiri. Ingawa bado sijawa tajiri, nina utajiri. Sasa nina mapato yanayotokana na mali kila mwezi ambayo hulipa kikamilifu gharama zangu za kila mwezi. Yaani hapa anamaanisha huyu bwana Buckminster Fuller ambaye bwana Robert Kiyosaki amemfanyia quotation ni kwamba ukiwa una sehemu ya ukichukua sehemu ya mshahara wako ukaenda ukaifanyia uwekezaji, alafu ule uwekezaji ukaanza kurudishia pesa ambazo zikamudu gharama zako za maisha, basi hiko pia ni kipimo kingine cha utajiri. Ikiwa ninataka kuongeza gharama zangu, kwanza lazima niongeze mzunguko wa pesa ili kudumisha kiwango hiki cha utajiri. Pia kumbuka kuwa wakati huu sitegemei tena mshahara wangu. Nimezingatia na kufanikiwa katika kuunda safu ya mali ambayo imenifanya kuwa huru kifedha, that is financial freedom. Ikiwa nitaacha kazi yangu leo, nitaweza kulipia gharama zangu za kila mwezi kwa mzunguko wa pesa kutoka kwenye mali zangu. Lengo langu lifuatalo litakuwa na mzunguko wa pesa kupitia kiasi kutoka kwenye mali zangu na kuwekeza tena kwenye safu yangu ya mali. Kadri pesa zinavyoingia kwenye safu yangu ya mali, ndivyo safu yangu ya mali inavyoongezeka. Kadri mali inavyokuwa, ndivyo mzunguko wangu wa pesa unavyoongezeka. Na mradi ninaweka gharama zaidi chini, na mradi unaweka gharama zangu za maisha zaidi chini ya mzunguko wa pesa kutoka kwenye mali zangu hizi, ninakuwa tajiri zaidi na mapato zaidi kutoka kwenye vyanzo vingine zaidi ya kazi yangu ya mikono. Maana yake hapa tunasema nini? Live below your means. Uishi chini ya mapato yako. Mchakato huu wa kuwekeza tena unaendelea. Niko njiani kuelekea kuwa tajiri. Kumbuka tu uchunguzi huu rahisi. Matajiri hununua mali, maskini wana gharama tu, manake ni matumizi tu. Watu wa tabaka la kati wananunua madeni wanaofikiri ni mali. Kwa hivyo nitaanzaje kujali biashara yangu mwenyewe? Jibu ni nini? Msikilize mwanzilishi wa McDonald's katika sura inayofuata. Mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook, leo hii nina furaha kukwambia kwamba tumemaliza sura ya pili ya kwenye kitabu chetu hiki cha Rich Dad Poor Dad. Katika sura hii tumeona ametoa funzo la kutosha Bwana Robert kwa siku ya leo, ni namna gani unavyoweza kuwa tajiri. Cha kwanza, kwa watu wale ambao ni watumishi, amesema katika kile kipato kidogo unachokipata, kwa mfano kama ni mshahara, hakikisha unaanza kufanya saving for investment. Uanze kufanya saving either kwa kuweka pesa taratibu benki au kwenye yes. Lakini pia kama huwezi hivyo, basi anza kwa kutumia ile lako ndogo, anza kununua vitu ambavyo unajua vitakuja kukuingizia pesa mbeleni, vitakuja kukufanya kwamba zianze kuingiza pesa katika mzunguko. Hiyo ni ishara mojawapo ya kuelekea kwenye njia ya utajiri. Kinyume na hapo, kwa maana kwamba kutumia mshahara wako kununua vitu ambavyo vitakuwa si sababu ya wewe kuingiza pesa, basi inakufanya kwamba uendelee kuishi maisha ya kujitegemea mshahara zaidi, na hiyo inaweza kufanya kwamba ushindwe kuwa tajiri. Lakini kwa wale ambao pia tayari wameshaanza uwekezaji, kipimo cha kujua kama wewe ni tajiri au la, swali ni je, ikiwa umeacha kazi, ikitokea umeacha kazi, hiyo biashara yako uliyokuwa nayo au huo uwekezaji wako uliokuwa nao, una uwezo wa kumudu gharama zako za maisha kwa muda gani? Kwamba katika kidogo unachokipata lazima ufanye saving, lazima ufanye saving, and that is possible. It is just the matter of commitment. Ukiwa na malengo, it's possible. Yes. Na hii ndio sababu ya mimi hichi kitabu kukipenda zaidi, kwa sababu for sure kimenifanyia mambo mengi.
Yes, kimenifanyia mambo mengi zaidi. Kwa hiyo na wewe endelea kufuatilia hichi kitabu na jiandae kwa siku somo la tatu, sura ya tatu ambayo tunasema jali biashara yako mwenyewe. Kwa hiyo tunaona katika sura ya kwanza amefundisha umuhimu wa elimu ya fedha. Katika sura ya kwanza amefundisha umuhimu wa elimu ya fedha. Ndio maana akaweka ile hadithi kati ya baba tajiri pamoja na Mike na Kiyosaki. Katika sehemu sura ya pili ameweza kuonyesha utofauti wa madeni na mali, kwa maana asset and liability. Na katika sura ya pili mwishoni ameshaonyesha namna unavyoweza kuanza uwekezaji wa kibiashara. Kwa hiyo sura ya tatu sasa ni mwendelezo sasa. Kwa maana una elimu ya fedha tayari, umeshaanzisha biashara. Sasa sura ya tatu ni jali biashara yako mwenyewe zaidi. Kwa lugha nzuri tunasema mind your own business. See you next time.